Wizara ya Kazi na Ajira kupitia kitengo cha idara ya kazi imeanza kufuatilia madai ya mjane Amina Mazoea dhidi ya kampuni ya Subcon Tanzania Limited ambayo marehemu mume wake Bwana Mohamed Said Bakuli aliifanyia kazi kama tarishi kwa zaidi ya miaka 12 kabla ya kupata ajali na kufariki dunia. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Kazi na Ajira Bwana Ridhiwan Wema amesema mjane huyo alifika ofisi za makao makuu ya Wizara ya Kazi na Ajira ili kutoa maelezo ya kina kuhusu marehemu mume wake aliyefariki ghafla katika ajali akiwa safarini mkoani Mtwara ili kufuatilia kiinua mgongo cha marehemu mume wake aliyefanya kazi katika kampuni ya Subcom Tanzania Limited kwa zaidi ya miaka 12 akiwa kama tarishi.
Sisi kiutaratibu ni wizara inayosimamia masuala ya sheria na kanuni za kazi pamoja na fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo swala la dada yetu Amina Mazoea limetuvuta kutokana na msingi huo kwamba anadai haki za mumewe, na tumelipokea na tunalifanyia kazi. Nafikiri likikamilika tutaendelea kuarifiana hatua tuliofikia.
Kwa upande wake Bi Amina amesema bado anapata usumbufu mkubwa wa kupigiwa simu na watu wanaotaka kumnyang'anya simu yenye ujumbe wa maneno aliyokuwa anatumiwa na Bwana Shirazi ili amsaidie kupata kiinua mgongo cha marehemu mume wake Bwana Mohamed Said Bakuli.
Jana majira saa 6 mchana nilipigiwa simu na mtu ambaye amejitambulisha kama RSP, akaniambia kwamba niende ofisini, ananihitaji niende na simu yangu nisikose.
Na ulivyomwambia pengine uendi, alikwambia anatokea wapi?
Aliniambia anatokea Teme, alikuwa ameniambia kwamba anatokea mjini, lakini yeye ni mkuu wa upelelezi. Ananihitaji mimi niende na simu yangu ili akathibitishe. Amesema kwamba
Kwani siku katika mahojiano ukuonyesha message ambazo zimesalia za Bwana Shirazi katika simu yako?
nilikuwa nimezionyesha.
Sasa kwa nini alikuwa anataka tena simu yako uende nayo?
Sielewi kwa nini yeye alisema kwamba ameongea na RCO, amemwambia kwamba akutane na mimi ili athibitishe.
Uliogopa kwenda?
Niliogopa kwenda, sikwenda.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nilishaonyesha tangia mwanzo, kwa hiyo sikuona sababu yeye ya kuniita mimi kuniambia kwamba niende na simu yangu.
Aidha, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu jeshi la polisi mkoa Temeke kuchelewesha kutoa taarifa za maendeleo ya kesi hiyo inayomkabili askari wa kituo cha Chang'ombe Meja Doto kwa kushirikiana na Bwana Shirazi kufuta ujumbe mfupi wa maandishi ili kufuta ushahidi alizotumiwa mjane huyo na Bwana Shirazi.
Kwanza kabisa tunaishukuru sana ITV. Tunaishukuru ITV kwa sababu hii ndio ambayo imetufungua kwamba kuna waajili ambao wanawanyanyasa sana wajane. Kwa hiyo hili swala inahitaji kwamba liwe linafuatiliwa sana, serikali iliangalie kiumakini. Alafu vile vile tunashangaa jeshi la polisi linakaa kimya kumuona nini mfanyakazi wao ameweza nani amechukua nani simu ya mjane yule akaanza kufuta zile message.
Inajulikana kabisa kwamba mjane ni haki yake kudai na kupewa mafao. Sasa tunashangaa polisi nao wanashiriki tena kufuta zile message, na message kwenye mtandao wa Tigo zipo, zimeshapatikana. Kwa nini wanachelewesha kumpeleka huyo meja, kumpeleka huyo muhindi mahakamani ili mjane apate haki zake? Huu ni unyanyasaji jamani.
Licha ya sakata hili sasa kuingia katika ofisi za Wizara ya Kazi na Ajira, lakini kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Temeke ni kwamba bado wanasubiri udhibitisho wa ujumbe mfupi wa maandishi alizotumiwa mjane Amina kutoka kwa Bwana Shirazi, ambapo tofauti na udhibitisho huo, katika simu hii ambayo nimeshika mkononi mwangu inaonyesha bado kuna ujumbe mbalimbali ambazo Bwana Shirazi alimtumia Bi Amina zikimtaka kukutana naye usiku akiwa peke yake, la sivyo apati haki yake. Kutoka jengo la Wizara ya Kazi Ajira jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.
Naam, ni taarifa ya Sam Mahela hiyo.